Wanawake TV.
Kwa serikali ya Denmark kwa sababu wao ndo wanahusika na sera za maendeleo za nchi yao kwetu. Amekuja, tumejadili masuala mbalimbali yanayohusu ushirikiano baina yetu, ushirikiano kwenye maeneo ya afya, elimu, biashara na uwekezaji. Kama mtakumbuka, na tumekubaliana kwamba tutaongeza ushirikiano katika maeneo hayo. Kama mtakumbuka, serikali ya Denmark mwaka 2023, 2021 iliamua kufunga ubalozi hapa na mwaka jana ikabadilisha uamuzi wake. Kwa hiyo huyu ndio kiongozi wa kwanza kututembelea baada ya Denmark kubadilisha uamuzi huo. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kumshukuru kwa uamuzi huo. Na uamuzi huo unaashiria kwamba serikali ya Denmark bado inapenda kuwa karibu na sisi, kushirikiana na sisi. Tumezungumza kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji. Tunafanya biashara nzuri na Denmark, kuna vitu wananunua kwetu, na imani yangu ni kwamba, na tumeeleza kwa pamoja kwamba tutafanya kazi pamoja kuongeza kiwango cha biashara na uwekezaji baina ya nchi zetu. Wenzetu wameendelea kiteknolojia, kwa kuna fursa ya kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza kuhusu siasa za kimataifa na Denmark anataka kuwa mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Tanzania tunaunga mkono, na imani yetu ni kwamba watakapokuwa mle basi maslahi ya nchi zetu za Afrika na maslahi ya Tanzania watayazingatia. Ndio mazungumzo ambayo tumeyazungumza. Tumezungumza pia kuhusu amani na usalama kwenye eneo la kanda na nafasi ya Denmark katika kuleta amani na usalama kwenye eneo hili. Kwa hiyo yuko kwenye ziara, atatembelea maeneo mbalimbali ambapo kuna miradi ya Denmark wanafanya katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mipango yao na misaada yao unaenda vizuri. Kwa hiyo tunafurahi sisi kama nchi yetu tunapopokea wageni. Tumeeleza kuhusu mabadiliko makubwa yanayofanyika hapa ya kisera chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuboresha mazingira ya biashara, kufungua siasa, kupanua demokrasia, mambo ambayo pia ni muhimu kwa wenzetu hawa. Kwa hiyo wamefarijika na wameeleza kwamba wanafuatilia na wanafuraha na yanayoendelea. Your Excellency, Minister, I think after an hour of our meeting, I can confidently say that you got everything that I said. And I want to welcome you to speak to the press.
Thank you so much, Minister, Your Excellency. And thank you so much for hosting me and my team. The friendship and collaboration between our two countries go way back, actually all the way back to 1963, when Tanzania was the first country on the African continent that we formed a strong, close collaboration with. And since then, the 6 decades since then has first and foremost led to fruitful results. A vast number of people have had their livelihoods improved because of our partnership.
Absolutely.
And in this process also, of course, the ties between our countries have become closer. Now, it is true that unfortunately, a few years back, there was a decision made to phase down our engagement in Tanzania and close our embassy. But I'm extremely happy that we are now able to change that decision so that we will indeed stay in Tanzania. Our embassy will not close. And the last hour that we've just spent and the next couple of days that I am in the country, we will be discussing even further how to collaborate in the future.
Wanawake TV.